I like what you see now. Yeah.
Mboko zako hapo usiongee.
Yes. I just to tell you about this important. Someone we need money for me. So why you take my money anytime? Why you looking like this? Yes. Okay. 2 minutes. I got you. Yes, I calling you back. Okay.
Bosi, udada nimepishana naye hapo nje.
Ndio.
Alikuwa anahangaika anatafuta ofisi yetu. Sasa oh, mimi nina matatizo yangu, aniongeshe kilugha kidogo, achanganye alonge Chigogo, ananichanganyia hivyo hivyo. Sasa bahati nzuri mimi kwa sababu nilishakaa Dodoma, imekuwa rahisi mimi kumuelewa.
Ndio. Exactly.
Ehe, nikamshika mkono nikamwambia, swadakta hujapotea.
Ndio.
Mimi Kizito na ni memba wa Ukwaju.
Uko sawa.
Kwa hiyo nikamchukua nimemleta hadi hapa. Kwa hiyo nilikuwa naomba tumsikilize wote, umsikie udada anavyolalamika.
Karibu dada, mko hapa ndio Mkwaju Family, karibu kwa shida zako zote, special for society.
Naitwa Shufaa. Natokea Dodoma. Nize kituma milimo za mnyumba. Alunguli wangu ninyanyasa mbale nicheza imela. Sasa nimechoka. Sasa kila yangu mbweka yene.
Hapo kwenye mbio ukae mwenyewe imenishinda.
Ila alipoanza umeelewa.
Mimi si nimekaa kidogo Dodoma. Yaani anasemaje? Huko anakokaa anafulishwa minguo karibia lita 20 kwa siku. Minguo hivi.
Jamani.
Anachoteshwa mimaji, anajaza hadi naniu. Sim tank lile anajaza.
Lita 10,000.
Lita 10,000 peke yake kwa siku.
Huyu anautosa na keli.
Yaani
Continue.
Natoneza kambitu kwetu neza kela yangu mbuyene. Ndolanga kila siku. Nyinyanyasa. Nasema nataka niende nyumbani.
Unaona?
Kumdunda.
Yaani anasema bora akae Segerea Keko atalizika, lakini sio kwa hiyo nyumba anaokaa. Yaani bora arudi kwao.
Na hichi kilugha.